Ndugu mwenyekiti, tuna utitiri wa bodi katika nchi hii kama vilivyo vyama vya siasa. Kila zao limewekewa bodi. Miwa, bodi ya sukari. Tumbaku, bodi ya tumbaku. Kahawa, bodi ya kahawa. Pareto, bodi ya pareto. Na ya mapendekezo yako wizarani pale, nimezungumza na waziri mara kadhaa, katibu mkuu mara kadhaa, wanasema wanataka kubadilisha sheria na sera ya kilimo ili waunganishe hivi vyombo vya usimamizi viwe vichache, na wakasema tena wameshapendekeza iwepo bodi ya kusimamia mazao ya kimkakati. Nilisahau tena bodi ya katani, iko na ya katani pia. Halafu bodi ya pili ndio ya kwako hii. Na unaona wazo lile lina mantiki. Humo ndani mnaweza mkawa na idara za mazao hayo, lakini mkawa na chombo na management yenye uwezo, ikawa na ufanisi, ikawa na ubunifu na tija. Lakini kazi, wazo halitekelezeki. Lakini mwenyekiti na rais alipotaka kuleta mageuzi ndani ya sekta ya madini, sheria zilibadilishwa na sera zikabadilishwa. Hata masoko ya kununua madini yalipochelewa, kuna mengine yalifunguliwa ndani ya masaa 24. Na hata kule Kilwa, sijui wapi kule Lindi, sikuwahi kuwasikiliza wanazungumza kupanda ufuta, lakini madiwani nimewasikia wanasema ushuru wa ufuta sasa haponi mtu hapa. Kwa zimekuwa ni bodi za bei ili ziwanyonye wakulima. Sasa mimi na ndoto mbaya, kila nikiota vibaya mtu anaumia. Naiotea vibaya Wizara ya Kilimo. Kama jambo hili linakaa katika kuchakata, kuchakata, kuchakata na mchakato haukamiliki, CCM tukiingia tutawachakata wanaotuchelewesha. Sasa haiwezekani kila jambo anaelekeza rais wakati ana wasaidizi wake. Mimi tu ni muotaji, nimeota vibaya.
Oh, God forbid. Epusha mbali.
Na Mungu aepushe mbali. Mwenyekiti anaogopa ndoto. Mwenyekiti anaogopa ndoto. Tunataka utitiri wa bodi za kinyonyaji zinazoitwa bodi za mazao, katani, korosho, chai, kahawa, tumbaku, pamba, pareto, ziunganishwe. Ndivyo wazo liko wizarani, linachakatwa, mchakato ukamilike, tuwe na vyombo madhubuti viwili: bodi ya mazao mchanganyiko, nafaka na mchanganyiko, na bodi ya mazao ya kimkakati.